Ni hafla ya kumaliza mafunzo ya awali ya askari wa uhamiaji course namba 1 2023 katika chuo cha mafunzo cha uhamiaji cha Rafael Kubaga kilichopo wilayani Mkinga mkoani Tanga. Mgeni rasmi katika sherehe hizo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo anatumia fursa hiyo kuwataka wahitimu 521 waliohitimu mafunzo hayo kufanya kazi kwa uadilifu, hasa katika kudhibiti mianya ya wahamiaji haramu.
Kuanzishwa kwa chuo hiki ni miongoni mwa mafanikio makubwa kwa serikali yetu, hasa idara ya uhamiaji. Ninaomba muendelee kukienzi chuo hiki kwa kutoa mafunzo yanayokidhi viwango vya kimataifa, lakini pia na kitaifa kwa ujumla wake. Ndugu wahitimu, niwapongeze sana kwa hatua hii mliofikia ya kukamilisha mafunzo haya ya awali yaliyodumu kwa kipindi cha miezi 7. Napenda niwafahamishe kuwa mafunzo haya, kama ambavyo imetangulia kusema, ni sehemu ya jitihada za serikali ambayo pia imetolewa na maelekezo sahihi ya kuimarisha jeshi letu na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni amiri jeshi mkuu anaendelea kuvijengea uwezo vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama ikiwemo na jeshi letu la uhamiaji. Leo tunashuhudia jumla askari 521 wamehitimu mafunzo haya ya awali. Hatuna budi kumshukuru sana rais wetu, ameahidi na anatekeleza. Kwenu wahitimu, namna bora kumshukuru rais wetu ni kuthamini jitihada hizi za kwenda kufanya kazi kwa bidii katika vituo mtakavyopangiwa. Kumbukeni kuwa uwekezaji huu mkubwa uliofanyika ni wa lengo la kuongeza ari na kasi ya utendaji ndani ya idara ya uhamiaji. Ninaamini kuwa wananchi wa mkoa wa Tanga pamoja na majirani zetu, kwa wema wenu mnaoonyesha na kwa taarifa nzuri tunazozipata kutoka kwenye jeshi letu, endeleeni kushirikiana na chuo chetu ili kiendelee kupata heshima na sifa zaidi pamoja na wilaya yetu ya Mkinga.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni amesema serikali ina matumaini makubwa kwa wahitimu waliomaliza mafunzo yao kwa kuwa msaada mkubwa kwa jamii kukabiliana na wahamiaji haramu.
Imani kwamba watakapotoka hapa watakuwa mabalozi wazuri, hawatakwenda kule wakawa wanashiriki kwa namna moja ama nyingine katika kurejesha nyuma vita hii. Watasaidia kwenda kupambana, kuongeza jitihada ambazo jeshi la uhamiaji pamoja na wizara kwa ujumla inaendelea nazo za kupambana na wote ambao wanaturudisha nyuma katika mapambano na vita hii dhidi ya uhamiaji haramu. Hatutegemei askari walioko hapa baada ya mafunzo haya watakwenda kuwa badala ya kuwa msaada wawe tatizo. Naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti kuwanasihi sana, nikiamini kabisa kwamba mafunzo yaliyofanyika hapa yamewajenga vyema.
Maendeleo mbalimbali mnayoyaona hapa leo chuoni katika idara ya uhamiaji yamewekwa na serikali ya awamu ya sita ndani ya kipindi kifupi cha uongozi wake mahiri, hususan kwa kutoa kibali cha ajira kwa mara ya kwanza idadi kubwa ya askari 820 kwa mwaka wa fedha 2021 tulipewa na Mheshimiwa kutuzindulia rasmi chuo chetu pamoja na kufunga mafunzo ya askari wanafunzi 819 tarehe 15 Agosti 2022. Ilikuwa haitoshi, Mheshimiwa Rais akawapandisha vyeo maaskari jumla ya 2136 ndani ya kipindi chake cha uongozi. Kutupatia bajeti ya chuo chetu kwa mwaka wa fedha 21/22 tulipata milioni 900 na mwaka wa fedha 23/24 milioni 600. Kama vile haitoshi, ajira ya askari wa uhamiaji 521 cheo cha constable kwa mwaka 22/23 ambao leo unafunga mafunzo rasmi.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kindamba amesema jeshi la uhamiaji mkoani Tanga limeendelea kuimarisha doria katika mipaka yake ili kuhakikisha wageni wanaoingia mkoani humo wanaingia kwa kufuata sheria za nchi.
Jeshi la Uhamiaji limefanikiwa kuratibu zoezi la doria katika wilaya zote za mkoa wa Tanga, na ili kuhakikisha wageni wote wanaoingia hapa wanaingia kihalali na kuzuia wahamiaji haramu. Mheshimiwa mgeni rasmi, udhibiti unaofanywa na jeshi letu la uhamiaji umeongezeka na unafanywa kwa umakini katika vizuizi mbalimbali vya mkoa wa Tanga, lakini pia katika eneo la mpaka wa maji unaofikia karibu kilomita 63 kwa kuhusisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kama unavyojua Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu pia umejaliwa kuwa na bahari ya Hindi, na kwa hiyo nalo pia ni lango la mpaka na ni pahala ambako pia jeshi letu la uhamiaji linafanya kazi. Niwapongeze sana wenzetu wa uhamiaji na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa kuimarisha ulinzi na usalama katika mpaka huo na mipaka ya ardhini. Kwa kuongezea, jeshi letu la uhamiaji limeendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanzisha kikosi maji kwa maana ya Immigration Marine, ambapo taratibu za kuanza zinaendelea katika hatua mbalimbali na karibu watakwenda kukamilisha. Pamoja na jitihada hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto hazikosekani. Kama nilivyosema, mkoa wetu una changamoto ya kuwa na mpaka bahari, lakini pia kupakana na nchi jirani. Kwa hiyo changamoto ya wahamiaji haramu bado ipo, japo imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na tunaamini kwamba vijana hawa ambao wamekwenda kufanya mafunzo hapa, wamekwenda kuhitimisha, wanakwenda kuimarisha zaidi kikosi chetu cha uhamiaji ili tuzidi kupambana na wahamiaji haramu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba Tanga iko shwari, hali ya ulinzi na usalama iko vizuri, hali ya mahusiano kati ya chama, serikali na waheshimiwa wabunge iko vizuri, na tunaomba umpelekee salamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba Tanga tunamisi sana na tunatamani sana aje atufanyie ziara na atembee katika mkoa wa Tanga. Tunamisi na tunampenda na tunamuombea dua kila siku azidi kuimarika katika uongozi wake.
Emma Kigombe, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Tanga.